Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Mimi kwa jina ninaitwa Rose Sospita, nimetokea kijiji cha Sakawa. Napenda kuunga hoja ya Sabato Pio kama alivyosema kwamba shule ya msingi Sakawa haina walimu. Imefikia hatua tunachanga hela sisi wazazi, tunaajiri walimu wanafunzi waliomaliza form 4 kwenda kufundisha watoto wetu shuleni. Kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu hatuna walimu. Yaani imekuwa kero kiasi kwamba wengine tunalazimika kuchukua na watoto tunapeleka kwa ndugu zetu kusudi wapate elimu. Kwa hiyo ninaomba hilo swala jamani, walimu wa shule ya msingi tupewe kipaumbele, hiyo hoja kabisa ipelekwe mbele, isiishie hapa. Na ninashukuru kwa kuwa tumekutana eneo hili. Mungu awabariki sana.
Naitwa Milton Karume Yakubu. Mimi changamoto yangu iko upande wa sekta ya afya. Zahanati tunayo pale, jengo zuri, juzi tumepata fedha, choo tumejengewa ya kisasa inayoonekana vizuri sana, lakini changamoto yangu inakuja kwenye huduma yenyewe ambayo ndio kiini na lengo kuu la kujenga jengo lile pale. Ukifika pale, sijui tatizo ni nini, sijui ni upungufu wa huduma. Yaani ukienda pale kitu dawa ndio hamna, uwe na bima ndio nesi anakuangalia kama vile sijui umemkwaza tayari kusema wewe ni mtu wa bima. Sasa sijui mheshimiwa mwenyekiti, majengo haya tunajengewa, lakini kutujali kama wanajamii walengwa wa zahanati hii, tatizo hili nashindwa kuelewa inatoka wapi. Wimbo ni bima, bima, bima. Ukifika pale mtu wa bima ndio unaangaliwa, yani macho sijui hakuelewi tatizo liko wapi. Mheshimiwa, labda ungeliona hili uweze kutusaidia. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Daudi Sabato Pio, natoka kijiji cha Sakawa. Kero iliyopo kijiji cha Sakawa ni suala la elimu. Walimu hawapo katika shule ya Charia. Shule ya Charia ina walimu watatu tu. Kwa hivyo ningependa kumwomba mheshimiwa, swala hili naomba utusaidie kwenye swala la walimu kijiji cha shule ya Charia, hata shule ya Lwanda Sibiri walimu ni wachache sana. Kwa hivyo walimu waliopo hapo wanapata shida sana.
Asante sana mwenyekiti wa halmashauri, watendaji pamoja na viongozi wa kijiji na wananchi wenzangu. Mimi kwa majina naitwa Beldina Lila. Changamoto yangu ni kama vile wenzangu walivyosema. Changamoto ya kwanza, mimi kama mama, changamoto kubwa ni maji katika kijiji chetu cha Kitembe. Alafu changamoto ya pili vile vile walivyosema ni changamoto ya yani majengo katika shule yetu ya Kitembe. Kwa kweli katika shule yetu ya Kitembe majengo yetu ni mabovu. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa tahadhari na huruma zako tungependa uweze kutusaidia katika majengo. Alafu pia ninatoa shukrani kubwa kwa kutusaidia madawati, na Mungu alikubariki pale ulipotoa na utuzidishie tena kutuongezea. Asante.